Oya, niona leo nikwambie, unaona hivyo maisha yako, jikaze sana, ukuwe mtu wa kupenda kuomba Mungu sana. Unasikia? Ndio ile wanasemaka Waingereza, put God first, tia Mungu mbele juu ya kila kitu. Hii kitu niko na wazia yako sasa, nikasema gisi hivi niko nakuwa, gisi hivi niko komala, gisi hivi kwa komala, uko ma 20s, uko ma 20, ni njo muda saa ya kujua kutafuta Mungu. Unasikia? Njo muda sasa unapasha kuwa naomba Mungu sana, kila kitu yote utakuwa uko nafanya. Unasikia? Avo toke uende mkazi, omba Mungu. Unasikia? Ava ulale, omba Mungu. Ava ukule, omba Mungu. Ava upande bisi ama moto, omba Mungu. Ava uguse surtout sana hii kugusa simu baba, Bro, usikamate simu na uyaomba. Jikaze sana uombe, kwa sababu ukikosa kuomba unakamata simu, simu itakudistract vya mingi. Ndio utakia kutana, unaanza fata huko na kujikompare na mtu mweko huko Kampala, kwa jikompare na mtu mweko Dar es Salaam, huko Dar es Salaam kwa jikompare na mtu mweko Kenya, huko Kenya kwa jikompare na mtu mweko Nigeria, mtu mweko Nigeria kwa jikompare mtu mweko Ghana, Ghana mtu mweko USA, mweko United States na mweko UK, Na mwenyeko Dubai na mweko China na mweko France, unasikia, na mweko España na mweko Brazil. Unaanza jikompare na wale watu. Ukipa maisha yako ina depend na wewe, unasikia? Na kitu ava ufanye kila kitu huko wa kuomba Mungu, kwa sababu kitu maanisha kile unaona street barabara, hakuna mtu weko na upendo na wewe na hakuna mtu anakuangalia mwanakuhangaikia. Nikupatie exercise utafanya. Ingia mule musimu yako, kamata tu simu, usikuwa usukumie mtu message, usiandikie mtu message, we tulie. Kisha tuangalie kusiku bangapi ndio wanakuitaka, Bangapi ndio wanakupigiaka, ile ndio utakielewa. Kumbe haiko kila mtu. Maana unapasha kuwa unaanza piga magoti, unaomba Mungu, unasikia? Juu ukuwa mshida, lilia Mungu, kwa sababu yeye ndio anakujua kuzia kila mtu. Jua hata na mimi sikujua kisi Mungu anakujua, jua hata na wewe unijui kisi na mimi Mungu ananijua. Unasikia? Ile ndio ningelipenda nikwambie, kwa mtu wa kuomba Mungu sana, jua hata nawe peke akili yako itaweza kuvuruga. Ukiambia Mungu niongoze gisi ya kuishi mwa hii maisha, notaishi vizuri. Na ingine kitu ngo kuambia, kama uko kijana usikuwe nesikive kwenda mkanisa. Uko mzuri enda mkanisa, uko mbaya enda mkanisa, uliiba enda mkanisa, ulala njala enda mkanisa, au kukula enda omba. Unasikia? Ile itakusaidia sana maisha yako na maisha yako itaendelea kuwa bomba. Hii mimi nakwambia, narudilia, tia Mungu mbele na kila kitu tutakuwa wafanya, na tuna maisha yako itakuwa ya mzuri sana. Omba avo kule, omba avo lale, omba avo toke munyumba, omba ukirudia, omba panda moto, panda taxi, bisi, ndege, kama uta travel, omba. Utona changement maisha yako itakuwa ya maana sana, na kila kitu kitenda kuwa bomba. Tunasikia? Timu akili, kwa sababu dunia gisi tuko tunaishi mdunia bro, hakuna mtu weko nalamuka kitande kuna kuwaza, na hakuna mtu sana lake kuna kuwaza. Ndio wanasemaka nobody care about you as much you care about yourself. Hasa ukosa kujitia ile care ya kujua kama Mungu, juu ukisoma Biblia unakutana Mungu anapenda mwanadamu sana, na Mungu kila saa ni ndana visite mtu, Kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu akautoa mwana wake wa pekee ili hata mtu mmoja asipotee. So ukisoma tu vile Bible unapita na kuonesha Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa kipekee ili mtu hata mmoja asipotee. Sasa unakuwa na neglige maombi, kuna watu wanaleta kuomba unasirika.
Ukiona watu wanasema maneno ya Mungu unasirika na unakuwa adui wao. Hapa ni vitu vitakusaidia maisha. Put God first, tia Mungu mbele. Omba Mungu saa uko na huzuni, omba Mungu saa hauna nguvu, omba Mungu saa haujiwezi. Naki omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, kwa sababu mimi nishakielewa, unasikia inakuwa inasaidia sana juu tuwezi kutana kwa mafaiblesse ya mwili yako inawe peke ya ujuu, unasikia. Sasa kisi ukiangalia siku vijana, Uko naangalia siku moja nikafuata curiosity, angalie hii ya kufuata maporno, utakuta kuta watu hivi ni kama unapenda uache ile hali ya vile ya kufuata mapornographique, ma filme za watu wazima, za watu wa wavale, omba Mungu akusaidie, utaviacha, kwa sababu wajene batu wa mingi wanapitia pale, na kuiacha tu dawa moya ni kuomba Mungu. Nasikia kwa sababu batu wa mingi ile njo manani ya kwanza zinafuatiwa mudunia, zile zinafuatiwa kuzidia ma TikTok, kuzidia ma YouTube video zile. Ukiona mavio inakuwa ni ma M M M M M M, hata kakuka 10 seconde ni M. Ni mamio mamio ndio nafataka par jour. Njo sasa kisi mimi nipenda tu nikwambie gisi uko pale vile, omba Mungu kwa sababu tentation ziko za mingi mdunia. Utakuwa upendake fanya zambi, upendake ndazini mekusimu vyo utaona binatuma unafaa zambi unazini, na ile ni atake viko kwa mcompetition na vikimbio ku TikTok utaviona, ku Instagram utaviona, ku Facebook. Nasikia ile tumaana kama avoguse simu, piga magoti, omba. Nasikia mbele ukamate simu, omba, kwa sababu simu ishakuwa ni piege, ishakamata watu wa mingi, na gisi yeye ishakuwa ndio watawatengenezea kila kitu yote. Hii mimi nakwambia, kamate kwangu, anza omba kila siku, na uko nafaa tu kupitisha hata inere auguse kusimu, aufanye kitu chote kutu kimya, na usingisi kupiga uko tu kimya, na bidi ujitambue, niko wapi, niko toka wapi, niko enda wapi, purpose yangu ni nini, mission yangu kudunia ni nini. Ile itakusaidia sana, hautaingia muma disorder za mingi sana. Purpose yangu ni nini, mission yangu ni nini kwa hii dunia saa hii, nini ndio niko nafanya saa hii. Juu ukiingia kusimu utakuwa kuna chat unajikuta 1 hour. Hapo ungeliingia pale ku WhatsApp unaongea na marafiki yako, wa ndugu yako. Ndio wewe unasema wao wakuitaki, wewe wangapi wewe ushapigi, boshaidi, wangapi wewe ushatumsukumia message. Unasikia? Juu kama unapenda watu wakuba gisi mwanadamu anaishi ni ego, ego center. Maana kwa kujisemea vitu wewe peke, kwa wa kujitakia vitu wewe peke. Mwingine naye anajitakia vile vitu yeye peke vile. Unasikia? Kama wewe umtakie vitu vizuri na ule mtu naye atakutakia vitu vizuri. Chukua ile kwangu. Kama ujitakie vitu vizuri na ule mweko mbele yako na atakutakia vitu vizuri. Unasikia? Njoo ile ni message niona tu bwana, siwezi pitisha hii journée, siwezi toka na siseme juu ya ile kitu, kwa sababu mimi najua ni msaada yetu shi wote. Ewala, kama unafika kwa ile level, mimi ni Musa Akilimali. Jikaze like, ucomment na ushare kuzu kusipate ingine ma videos kwa sasa hivi. Na muhimu sana jikaze usubscribe ili vitu vyote vizidi kuwa bomba. Put God first, tia Mungu mbele kila kitu, juu Mungu akuprotege na omba Saint Esprit akutawale na maisha yako tenda kuwa bomba, utakuwa tofauti, utakuwa tofauti. Hiyo mimi nakwambia, juu Biblia ishakamaliza na malivre ziko pale zinasema, soma Think and Grow Rich, inakuonyesha juu ya vya sex, juu ya watu kuishi, esprit yako gisi inakuwa kuwa affecté kama haujui gisi ya kuomba Mungu, kama haujui gisi ya kudirige esprit yako pamoja na creator, Mungu mwaliumba galaxy, Kujua kama anaishi ndani yako, ile tuona ni vigumu, ni kitu mwa maana sana.
Passer action kila kitu tunapenda fanya, ni usahau avant action, omba Mungu; after action, omba Mungu; in action, omba Mungu, na kila kitu kitaenda kwa bomba. Mimi ni Musa Akilimali, subscribe na upafate ingine video kwa hapa hivi kuzosipata vitu ya maana sana vitakusaidia maisha yako kusonga mbele, na Mungu atubariki. Peace.